Kwa hivyo tuingie katika karatasi ya tatu ya Precious Blood. Na swali la lazima lilikuwa ni ushairi. Si nilikwambia unaanza na swali la lazima. Ukosa kufanya swali lazima ufanye. Hata ukipata linauliza nini, ndio maana unajitayarisha pande zote. Na nilikwambia ushairi ukiupata katika mtihani lazima ufanye. Kwa hivyo anza kujitayarishia ushairi. Kwa sababu ushairi jambo la kwanza una uhakika wale maswali yatakuja yote, si ndio? Lazima utajibu ushairi. Kwa hivyo anza kujitayarisha. Wale ambao wanapata alama za A wote huwa wanafanya nini? Ushairi. Hilo ni jambo moja la mtihani wa karatasi ya tatu. Ndio maana nakwambia afadhali uanze kurudia. Ukiwa katika makundi, tuliambiwa kwenye ukariri unafanya makundi, ufanye ushairi. Kama kuna swali uniulize. Si ni sawa? Haya, tuendelee. Tusomewe ushairi. Uno wakati mufti.
Uno wakati mufti, vijana nawahusia, msije vita la heshima, Mkamba sikuwaambia, si na yati si manati, vijana hii ni dunia, uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula. Japo haula kusufu, machoni vyavutia, dunia watu dhaifu, yaungua nasikia, vijana nawasifu, falau ukisikia, uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula.
Jiepusheni na zinaa, mlale penye sheria, usije andama baa, makaa kujivalia. Jiepusheni na zinaa, hadharani kukadiria, uonapo yang'aria, tahadhari vitakula.
Kaa waone wazuri, nadhifu kukuvalia, maji muhimu ni chumvi, na wabora kunijia. Si mlango nyumba zuri, ingia ndani shuhudia, uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula.
Wapi leo madume, anasa walopatia, wamepita ja umeme, leo yao sitoria. Shime enyi wana shime, bora kumcha Elia, uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula.
Naambia faida gani? Niambie ipi kupiga, ikawe hatimani, waja wakukua, ila kufa kama nyani, kasoro yako mkia. Muonapo vyang'aria, tahadhari vitakula.
Yatiririka porini, kila dalili zake ni kibarua. Kava bora mdhaifu, sababu kuna mang'aria. Nahitimisha kuwa jua ni maangamivu, uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula.
Kaa waone wazuri, si shaka wanasikia, wakiingia kuhangaika na anasa za dunia, amani wangu babuka, jua yangu inaishia, uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula.
Kwa hivyo swali la kwanza ni ujumbe gani wanaopewa vijana kupitia shairi? Kwa hivyo ukiangalia shairi ni ujumbe gani ambao unapeanwa. Kwa hivyo unaangalia ule ushairi alafu unaangalia una maana gani. Kama kwa mfano unaambiwa nini katika ule ubeti wa kwanza? Uonapo viangaria, si ndio? Mshororo ule wa mwisho, viangaria tahadhari vitakula. Kwa hivyo unaambiwa nini? Huo ni ujumbe mmoja uko pale. Unaambiwa nini pale? Ujihadhari na vitu vyote vinavyong'ara sababu zinaweza kukudhuru, si ndio? Aha. Pia unaambiwa nini? Kumetajiwa, si umeambiwa jiepusheni na zinaa, mlale penye sheria, si ndio? Jiepusheni na zinaa, madhara kukadiria. Unaona hapo? Ubeti wa tatu na wa nne, si unaona hapo? Kwa hivyo unaambiwa ujiepushe na nini? Na magonjwa ya nini? Ya zinaa, si ndio? Vile vile kwa sababu unaambiwa usiandame balaa, au yani ile baa ndio balaa. Haya, vile vile unaambiwa nini kuhusu wanaovalia kinadhifu? Tusomee hapo, wale wanavalia kinadhifu ni ubeti wa ngapi?
Ubeti wa nne.
Ubeti wa 4 tusomee.
Kaa waone wazuri, nadhifu kukuvalia, maji muhimu.
Ni wa 4 ama ni watano? Ni watano. Tusomee.
Soma tu, ni huo huo.
Leo hawana wazuri, nadhifu kukuvalia, majumui upige, mavona kunijia, si mlango kutunga zuri, ingia ndani shuhudia, bwanawe Jamaria, methali vitapita.
Kwa hivyo pale katika ubeti ule wa 4 unaambiwa vijana wasifikirie wanaovalia kinadhifu na kujipodoa ndio wazuri na kuwaandama, si ndio? Wasifikirie hivyo. Pia unaambiwa usipapie anasa. Katika ubeti unaofuata ni ubeti wa 6, ni wa 6. Wawapi leo mandume anasa walopapia, si ndio? Wamepita jaumeme leo yao sitoria. Kwa hivyo hapo unaambiwa usiandame au usipapie anasa. Kupapia ni kule kukimbilia. Pia unaambiwa umche Mungu, si ndio? Au umche Jalia. Si hapo hapo ubeti wa 6 mshororo wa 3, unaona? Shime enyi wana shime, bora kumcha nani? Jalia. Pia unaambiwa ujivumilie na kujikaza. Huo ni ubeti wa ngapi? Jivumilie na ujikaze. Na ngoja unionyeshe mahali unaambiwa ujikaze, kujikaza. Nisomee ubeti huo. Aha, unaona gani? Kama huoni kuhusu kujikaza na kuvumilia, unaona ujumbe upi mwingine? Kila mtu asimame. He? Ujumbe mwingine, ubeti wa mwisho, simama. Yaani wewe unafikiria maji na tuko darasani, unafikiria maji. Si hata hatujamaliza somo moja kutoka tutoke nje. He! Endea, hakuna mtu anaku kwa nini mimi nije na maumbile? Sitaki kupigana na maumbile. Haya, tuketi. Jamani. Nyinyi ni watoto wadogo. Jikaze, jikaze. Swali la ba, bainisha tamathali mbili za usemi katika shairi hili. Tamathali umeona nyingi, si ndio? Unaniambia niambie ubeti na unaniambia umeona tamathali gani ya usemi. Unasema tu ubeti na unasoma. Naam. Ubeti wa kwanza,
Mshororo wa
mshororo wa tatu.
si hayati si mamati.
Vizuri, ni nini?
Tuseme.
Na si hayati si mamati, vizuri. Naam.
Mshororo
Mshororo wa
ubeti wa kwanza mshororo wa mwisho.
ubeti wa kwanza, mshororo wa mwisho
Uonapo viangalia methali vitapita. Methali.
ni methali gani?
Uonapo viangalia methali vitapita.
Kwa hivyo methali ni gani?
Ni methali.
Aya, Jitokezi moja kwa moja. Hiyo hivyo ni viangalie jitokezi moja kwa moja, si ndio? Vyote ving'aavyo si dhahabu. Hata hakuna vyote hapo, tumezungumzia hata kung'aria hapa bado.
Swali la balagha.
Swali la balagha,
Ubeti wa tano.
ubeti wa 5. Kwani nyinyi mnahesabu vipi? Huna wakati mufti ndio ubeti wa kwanza, si ndio? Japo haula kashufu ndio ya pili, si ndio? Tatu ni jepusheni na zinaa, si ndio? Nne ni jepusheni na zinaa tena, si ndio? Tano gawa, ama nyinyi zenu ziko tofauti?
Si ubeti mmoja ila jiepusheni na zinaa, jiepusheni na zinaa.
Unaona kama ni ubeti moja? Ni sawa, ni ubeti moja basi. Tufanye hivyo. Haya, twende. Si unatuonyesha swali? Aha,
Wawapi leo madume, anasa waliopapia.
Aha.
Ni swali balagha.
Vizuri. Ni swali la balagha. Nini tena? Tamathali ni nyingi. Naam.
Ubeti wa nane.
Ubeti wa mwisho, wa 8, sawa?
Ni mshororo wa kwanza. Vyatiririka tiririka. Tariri.
Ati vyatiririka tariri. Kwa hivyo
Rudia.
ati urudie uko wapi?
Tamathali.
Nataka kukuelewa. Urudiaji wa oh, vyatiririka tariri. Tariri, vyatiririka tiriri. Watu wasemangi tiriri. Oh, kwa sababu ni ushairi unaweza kugeuza. Sawa. Si mlango nyumba nzuri, umeona? Ni ubeti wa gawa waone wazuri. Si umesema ni wanne? Nadhifu kukuvalia, wajimwaie uturi na mapoda kumichia. Si mlango nyumba, hiyo ni nini? Si mlango nyumba nzuri ni methali, si ndio? Imedokezwa methali. Kuna tashbihi. Kwa nini hamuoni tashbihi? Ya tano, wamepita ja umeme, si ndio? Jasi ni kama mshororo wa pili, wamepita ja umeme, leo yao sitoria. Umeona? Mshororo wa pili, wawapi leo mandume anasa walopapia, wamepita ja umeme, si ndio? Hiyo ja umeme hiyo ni tashbihi. Nionyeshe tashbihi ingine. Kuna ingine iko hapo moja kwa moja. Nionyeshe hiyo tashbihi.
Ila kufa kama nyani.
Ubeti wa ngapi?
Sita.
Ubeti wa 6, tusomee. Naambie faida gani, si ndio? Naambie ipi fidia upatayo hatimani, waja wakifufukua, ila kufa kama nini? Nyani. Kwa hivyo ukiambiwa kuhusu tamathali unazungumzia kama kuna misemo, kuna methali, kuna tashbihi, hata kuna msemo pale. Unaona kaza kamba.
Makao kujitalia. Na makao kujitalia.
Hata makaa kujipalia vizuri. Ni msemo vizuri. Twende swali la cha, eleza bahari ya shairi hili. Kwa hivyo bahari ni kama aina, si ndio? Lakini lazima uzingatie vigezo vifuatavyo. Idadi ya vipande katika mshororo. Vipande ni vingapi? Viwili, si ndio? Kwa hivyo migao miwili katika kila mshororo huitwa nini? Mathnawi. Vizuri sana, mathnawi. Shairi la mishororo miwili ni mathnawi. Aya, umeambiwa uzingatie pili nini? Vina, si ndio? Vina vya ndani vinatofautiana, lakini vile vya nje vinafanya nini? Si vinafanana? Kwa hivyo inaitwaje? Ukara. Vizuri. Ukara. Vina vya ndani vinatofautiana, lakini vile vya nje vinafanana. Davis, tuko pamoja? Swali linalofuata, eleza mbinu zozote mbili za kishairi zilizotumika katika shairi hili. Ukiulizwa mbinu, unaulizwa tabrila, inkisari. Kuna utozi tayari. Hata unaona utozi uko wapi? Mbinu za kishairi unaulizwa uhuru wa mshairi, si ndio? Kuna utozi, sitoria, ubeti wa 5. Umeona? Tusomee mshororo huo wa sitoria.
Wapita ja umeme, leo yao historia. Wapita ja umeme, leo yao historia.
Vizuri. Kuna tabdila, ubeti wa kwanza. Unaona huno. Tusomee hapo.
Kwa wakati mwingi vijana wahusia.
Kwa hivyo hiyo huno inapaswa kuwa huo. Pia kuna inkisari nyingi, si ndio? Kufupisha maneno. Nilikwambia hata kwenye mtihani ukisahau inkisari, unasema ni kuna kufupisha maneno, unasema ubeti wa kwanza kuna mkamba. Tusomee hapo, inapaswa kuwa mkaamba, yani mkaambiwa, si ndio? Mkaamba. Mshororo wa pili, usije tusomee.
Usije juta laiti vijana sikuwaambia.
Mkamba ni mkaamba. Pia ubeti huo wa kwanza kuna juta. Ni hapo hapo tu, msije juta, si ndio? Msije kujuta, inapaswa kuwa kujuta, imefupishwa. Twende ubeti wa 8. Vyatiririka tariri, vina vya kubalia, alo bora mshairi. Ile alo imefupishwa, inapaswa kuwa aliye bora, aliye, alo ni aliye. Hiyo ni inkisari. Haya, pia tumesema utozi huko storia, kuna lahaja. Hiyo hino inapaswa kuwa hiyo lahaja. Kuboroga sarufi. Makaa kujipalia ilikuwa ukurasa wa, ilikuwa samani ubeti wa 3.
Tatu.
Kwa hivyo iko wapi ubeti wa 3? Tusomee. Tusomee.
Usije andama bahari wakaa kujipalia.
Kwa hivyo inapaswa kuwa kujipalia makaa, imegeuzwa, si ni kuboroga sarufi?
Kujipalia
Aha. Twende swali la andika ubeti wa pili kwa lugha ya nathari. Tusomee ubeti wa pili.
Japo haula kushufu na machoni yavutia. Dunia watu dhaifu yaugua nasikia. Vijana hawasarifu falau mkisikia. Uonapo vyang'aria tahadhari vitakula.
Kwa hivyo hapo japo haula kushufu ya machoni kuvutia, unaambiwa ingawa vitu vinaonekana bora na vya kuvutia machoni. Nilikwambia unaondoa koma, unaandika tu sentensi. Kama ubeti una mishororo minne, unaandika sentensi ngapi? 4, na usiweke koma mahali. Kwa hivyo mshororo wa kwanza pale ubeti huo tumeambiwa tu wa pili, japo haula kushufu ya machoni kuvyavutia, unaambiwa ingawa vitu vinaonekana bora na vya kuvutia machoni, dunia watu dhaifu yaugua nasikia. Kwa hivyo dunia ina udhaifu na maovu mengi. Kisha vijana na wasarifu falau mkisikia. Kwa hivyo tahadhari vijana, ninawafanya nini? Ninawasihi iwapo mtafanya nini? Mtasikia. Kisha unaambiwa uonapo viang'aria tahadhari vina vitakula. Yaani tahadhari na vyote vinavyong'ara, kwani vinaweza kukufanya nini? Kukudhuru. Kisha unaulizwa toni ya ushairi. Toni ya ushairi ni gani? Ni toni ya ushauri. Inashauri vijana dhidi ya kutotahadhari, kutahadhari na dunia, na ya dunia, kutahadhari na ya dunia. Kwa hivyo ni ya kushauri. Unaulizwa nafsi neni, unafikiria nafsi neni ni nani? Nafsi neni ni mshauri, mtu ambaye anashauri, au anaweza kuwa ni mzazi au ni mhenga. Mtu yote mshauri anaweza kuwa ni mzazi au ni mhenga. Nani ana nafsi nenewa au mpokezi? Ni vijana, si ndio? Aha, vizuri. Swali la ha, eleza umuhimu wa mbinu ya kimtindo iliyotumika katika ubeti wa 5. Tusomee ubeti wa 5, mbinu gani ya kimtindo iko pale?
Wawapi leo mandume, anasa alopapia. Nimefika jaumeni, leo kaa historia. Shimeni wanashime, bora kuliko jalia. Uonavyo vyang'aria, tahadhari vitakula.
Hapo ndio kuna swali la balagha. Kwa hivyo wapi leo mandume anasa lopapia. Ukisema balagha lazima uandike hiyo sentensi yote.
Kisha umuhimu wake ni kuibua hisia za nafsi nenewa kuhusu kupapia anasa na raha. Kuibua zile hisia za nafsi, si kusisitiza, ni kuibua zile hisia za nafsi ya nenewa, yule ambaye anazungumziwa ambaye ni kijana. Eleza maana ya msamiati aula. Aula ni bora au nzuri.